Bapasteur bamingi kazi yabo ni kubamba bamba batoto kwenye bapashe babambi, eh? Nataka tuongelee banamuke, batoto banamuke mukanisa. Napenda kuongelea batoto banamuke njuu na mi once I was that young girl in the church. Mi najua gisi binakuwaka mule. Unajua kazi ya uchungaji ni kazi ya ngumu sana. Kuchunga nkondola haiko kazi kidogo, ni kazi ya nguvu sana. Lakini kama Mungu anakupatia hizo nkondolo uzichunge, lakini wewe unashinda kuzichunga, unaanza kuzi mistreat. Weye na Mungu mtadili with each other. Mwache vile vya kusema sema oh, nitaenda kuomba msamaha Mungu atanisamee. Bongo. Mungu atakusamee, lakini consequence utapashwa kuilipa. Utalipa tu. Mungu atakusamee, me utalipa, utakuwa na viona maisha yako. You will not die anytime soon. You will die very, kamata miaka na miaka. Njuu uko kubiona mzuri wenye ulikuwa unatendea watoto wa wenza. Haiko tu wa pasteur, eh? Hii kitendo kinapitikanaka pia na manyumba zetu. Ya. Manyumba zetu kwa Afrika, kama uko na nyangara kwa Afrika na huku kwetu na huku ku Europe biko napitikana sana. Na ni kitu kenye tunapasha kukiongelea. Kama mtake kuongea, I am here. Mtakuwa mnanisikia tu masikio yenu kila siku zote. Unakuta pasteur eko na tabia ya kupenda watoto kidogo kidogo wa mkanisa. Enjua anajua kama bale watoto kidogo abasemake. Watoto kidogo baba Africain mara mingi abasemake lwabo. Hata kitu kya mbaya pasteur anamfanzia kitu kya mbaya asitasema. Anaogopa kwambia kwanza bazazi yake, anaogopa kwambia communauté njuu bashimucheke. Njuu bazazi yake batamfokea. That's how it is. Tunajuana bien. Lakini unakuta pia problem yangu ni ya kwamba kanisa inajua kama huyu mtu anapendaka kuchezea batoto banamuke mkanisa. Huyu pasteur anapenda kukamata kamata watoto mkanisa. Munajua vile lakini muna pretend. Na njo maana na njo kitu cha kwanza kinafanya kanisa isiendelee. That's what I've seen. Njoo hamwezi kushinda muko naomba busiku na yua. Muko naomba busiku na yua lakini Mungu hababariki. Hamone matokeo. Munashinda mna create wazungu baombake sana lakini Mungu anababariki. Njani ni sie tuko naomba sana Mungu asitubariki. How can God bless? Fazi ya buchafu munaita fazi kanisa ya Mungu. Munaita fazi ni kanisa ya Mungu, fazi ya Mungu ya kwenda kumuomba Mungu. Lakini ule pastor wenu eko na baka batoto, eko na babamba bamba kuma majiba. Na munajua vile munenda muna pretend. Munenda muna pretend. Kama vile hamuoni, kama vile hamushikie, mtoto akisema mnafasa hamushikie, mtoto akisema mnafasa hamubioni. Kisha ba mingi benu munendaka munafanya hata vikao ya kusema oh, tusibiseme njuu pasteur banaweza kumfunga. Huyu pasteur wenu huyu fazi yake ya kuikala ni munini mu prison. Hapashwi kuikala mahali kwenye kuko watoto. Lakini munekala binkunji, muko natafuta mujenge bongo gisi mtamproteger huyu mtu, mumulave mtoto mkichwa ashinde ku polisi kwenda kumuchongea njuu mugarde reputation ya kanisa, mugarde reputation ya communauté. Bitu byenyewe ba forefathers yenu bali bafanziaka mwe bazazi ba leo. Bitu byenyewe bali bafanziaka kumakwenu kule kuma Afrika. Na njo benye munaleta tena hizi tabia ya Bulaya. Mtoto bakimubaka, mtoto bakimubamba kuma majiba, bakimubamba mafazi kwenye bapashe kumubamba. Munaona kumwambia usiseme. Usiseme bazungu batamfunga, usiseme bazungu batamfaa mbaya. Eske tuko na akili wala tuna akili? Communauté ya ba africain surtout Baswahili munapenda kuprotéger bakaji kuliko mwenye baribaka. Mwenye bari abuse ndio mwenye mnamfanya anajisikia kama yeye ndio alikuwa na makosa, yeye ndio alijiexpose.
Munaprotejaka haiko tu mkanisa na manyumba zenu munaprotejaka. Unakuta bayomba ba bwana yenu banagusa batoto kwenye abapashi kubagusa, lakini munekala mko na baproteger. Unamfanya mtoto anajisikia kama vile ye njo alifanya makosa, ye njo mtoto mubaya. Mnajuaka benye mnakuwa mnatendea batoto, eh? Tuko Bulaya, kichwa kisha kufunguka, maele shakuwa mingi, lakini tunapenda kuendelesha mutabia za buchafu. Mungu atawabariki. Mungu hawezi bariki buchafu. Mungu hawezi bariki mtu mwenye uko iye, especially ukikuta mtoto wa mwenzako anakwambia njoo vile pasteur amenibaka, njoo vile pasteur amenibamba fazi kwenye apashe kunibamba, pasteur ananiambia vitu wenye apashe kuniambia. Unakamata unekala kimya, njoo unapenda kumproteger ule pasteur. Siku yenyewe atakuwa kubamba mtoto wako, njoo unatafuta kulalamika. Haviwezekani. Haviwezekani na wewe habata kubelieve. Njoo kama wewe haupende kubelieve na kusupport mtoto wa mwenzako wako, sasa vitakufikia na ukutakuwa benye habata kubelieve na habata support mtoto wako. Eh? Ba pasteur ba mingi kazi yabo ni kubamba bamba batoto kwenye abapashe babambi. Eh? Ba bwana yenu, ba wana yenu manyumba yenu. Disi hii parti mukatie tu batu ba kwa Afrika. Unapatia ndugu yako mtoto, nibebe mtoto unipeleke naye Bulaya. Pengine atakuwa kunisaidia yako. Banakuyaka nabo banafika nabo huku. Apre banaisha kufika nabo huku, ba bwana yabo manyumba. Sasa vile banafikaka huku banashindakana. Banakatala kukusikilizana njuu ya mamakuta. Ni makuta njoo inakoke na baachanisha huku. Kisha tendo la ndoa kukitanda haitendeke tena kule. Batoto yenu njo ule bwana anaanza kujisatisfaire kubale batoto yenu. Njo benye binapitikanaka huko. Ukipatia ndugu yako, mimi siseme bote. Bengine hapa, ukipatia ndugu yako watoto wako ene nabo Bulaya, si tu banamuke, ujue kama ule bwanake njo benye kunafaa watoto wako munyumba yake. Batoto ba mingi benye bariletewaka Bulaya na bandugu yenu huko. Ba mingi hivi njo banafiaka. Unakuta ule mama anajua mnyumba sio bwanangu alifanya hivi mtoto wa ndugu yangu. Ola kusupport mtoto wa ndugu yako, mwambie it's not your fault. I am sorry. Unamfanya ye ajisikie kama ye njo wa makosa. Kisha apre unamwandama na kumwandama kunyumba. Unapeleka na sango mcommunauté kama huyu mtoto ni mtoto mbaya, akikuuliza raison, nishindakana tu. Anakuya kwa anashindakana tu. Unashinda kuambia kwamba bwanako mnyumba alikuwa anambamba, alikuwa anambamba kwenye hapashi kubamba. Alikuwa anamgusagusa kwenye hapashi kumgusagusa. Unashinda kusema vile. Na mwe benye mnakuwa clueless, unakuta famille yenye bashakosana. Mtoto ashakosana na famille yenye ilimletaka huku, kuliko kuuliza mzuri what happened. Unaenda kusupport. Unaenda kusupport njoo ni rafiki yako. Acha nikwambie kidogo yenye mimi najua kuhusu maisha. Ule mwenye uko na support na haujue njua nini alikosana na mtoto wa ndugu wake mwenye alimletaka hapa Bulaya. Unaenda tu kumsupport, unaanza kumsengenya na kumchamba huyu mtoto mwenyewe alileta Bulaya. Haujue sababu ni nini ilibasepare. Na weye bitakufikia maisha yako. Na weye uko na batoto bitabafikia bile bile batoto yako utasikia mzuri. Sasa benye ule mtoto wa mwingine alikuwa anasikia. Unakuta tu mtu bushiko asha kushimamia yulu kukitanda. Ye ule anaanza kujiforce kuweye. Njoo bibi yake anamkataria kule. Njo marezo zenye zinatumaka batoto ba mingi ku banashindakana. Benye batoto wenu wenye ulipatia ndugu yako ase unibebe ku Bulaya. Njo hivi. Niko hapa kukwambia kwa makini, is better unabakia na mtoto wako murikwapa yako kuliko kumpatia ndugu yako akwenda naye Bulaya hapa, si tu mwanamke. Yes. Bakia naye, mteseke naye, hapana kumpatia ndugu yako akwenda naye hapa Bulaya.
Na mtoto wako akikwambia kama njo vile hakuna, njo vile vilipitikana hivi, usikatale. Njo benye believe your child. Believe mtoto wako akikwambia kama njo vile ndugu yako nani, bwanake ndugu yako alinikamata. Believe. Njuu kupenda makuta, kupenda msaada. Na mweba kwa Afrika. Hautamubelieve mtoto wako sana anakuambia ukweli, unapenda tu endeleshe kukusaidia. Onekala kimya, mtoto wako anakuambia kama oh, ndugu wako, bwanako wa ndugu wako alinigusa. Unekala tu ndio unatafuta msaada, unekala kimya. Unaanza kumwambia funga kinywa, funga kinywa, usiseme. Funga, usiseme. Unamfanya yeye anajisikia kama yeye ndio wa makosa. Sio mzuri. Kanisa, kama unajua huyu pastor kazi yake ni ya kufanya hivi na hivi, mnamremplace, mnatafuta pastor mwenye ataleta baraka mukanisa. Ye ule, Bwana Yesu asifiwe, amen. Na kisi banendaka kule kumbele kule beko na shout, beko na abuse batu aggressively. Unaona tu mtu vile kuna ubiri unasema huyu bwana huyu nyumba ni hatari. Ana shout. Bwana Yesu asifiwe, na unasema amen. Ni mikoshi ile. Na haiko amen, ni mikoshi yenyewe mnakuwa mnabeba. Huko mkanisa mwenye pastor anakubaka. Wala huko kunyumba ya mtu mwenye alikuletaka Bulaya na bwanake anakubaka, wala batoto yake banaume banakubaka. Make sure usinawe na usishanje ile manguo yenye ulikuwa kuvala. Na make sure unaenda ku polisi wala unaenda ku hospitali ya karibu njoo bakamate hiyo ma evidence, kisha après njo batakuwa kumpunir mzuri. This is my own opinion, but if you have a different opinion about this, drop it in the comment section. Tuanze kuongea. It's time to start talking. Hawa watoto ba hivi beko nenda banaolewa, unapata bwana, unaolewa, bwana lake anakuya nakupenda, unafika mbunyumba, bwana iko nakugusa, unaanza kukatala, unaanza kusirika, unaanza maki haujue kwenye ya nini uko nakatala kufanya tendo la ndoa na bwanako munyumba. How understand njua nini bwana akikukamata, akikukamata tu kumwili ina become a trigger. Haujui ni njuu ya nini. Ni njuu tendo la ndoa la kwanza lenyewe ulikuwa introduced to ni ule mbakaji. Unasikia? So ndio maana upende mwanaume kukugusagusa. Unasikia? Na tendo la ndoa ni kitu kia mzuri sana. Ni kitu kia mzuri sana just because wewe ungariki na ile trauma, ndio maana hauongelee. It helps so much kama unaongea, unaongea na nini, na ba therapist, unasikia, wala unaongea na unajifungula kwa mtu mwenye unaaminia. I know that mnakuwa mnasema sema, oh, don't believe everybody, don't disclose your information to everybody. It helps when you talk to somebody about this. Wala bwanako unamwexplique mie situation ni bamingi benu mnakuwa mnafichika, mpende kuambia njuu bwana sikukatala se oh, bo balikubakaka we balikufanyaka hivi make astakupenda tena. No, bwana mwenye anakupenda atakuelewa na atakusaidia. Anytime akikugusa ataelewa kama unakatala. Ataelewa wala atakusaidia gisi mnaweza kuprocess njuu atakusaidia gisi ya kujisikia kama tendo la ndoa haiko ya mbaya. Unasikia, unapasha kujifungula kwa mume wako, unapasha kumwambia what really happened njuu ukwe released. Kama ukwe released, anytime ndio maana unakuta bantu anytime bwana iko nakutafuta kufanya tendo la ndoa na weye, unakatala. Na sijasema ya kwamba kila mtoto yote mwenye anakuya anashindakana pa Bulaya, surtout mwanamke, njo maraison hii zote, hapana. Huku maraison zingine batoto wanafikaka tu Bulaya wanashindakana njuu kuraise, kukomalisha mtoto wa mtu mwingine mwenye ko teenager is not easy. Anapita ma adolescence, anatafuta ku try this and this and this and that, kisha après unakuta mtoto anashindakana. Kuko zile maraison pia, lakini majorite ni banduku yenu, ba bwana yabo ama batoto yake banaume wanaanza kubaka mtoto wako munyumba. So thank you for supporting me. Thank you for watching me. I will see you in my next video. Bye.